Hivi mmeangalia vizuri hili tamasha la Mawazine Festival lilofanyika huko nchini Morocco, hasa hasa siku ya tarehe 27 kule RABAT, Morocco, kwenye jukwaa la Bouregreg? Mmeangalia vizuri treatment ambayo amepewa Diamond Platnumz kuanzia siku ambayo anafika? Mimi na imani hata accommodation ilikuwa ni ya viwango vya juu kabisa. Nadhani ilikuwa inafanana hata na kina Rema, Tyla na wasanii wengine wakubwa ambao walihudhuria na kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Jamaa ametuheshimisha sana, sio tu kwenye kupanda stejini kutumbuiza. Unajua kuna wasanii wakienda kwenye matamasha makubwa kama haya ambayo yanahusisha wasanii wakubwa kutokea hapa barani Afrika na nje ya mipaka ya bara hili la Afrika, utaona wanaenda kama vifungashio. Nikisema vifungashio, sijui mnanielewa. Siko hapa kumdhihaki msanii fulani, lakini kuna namna wasanii wetu hapa Tanzania ambao wanahudhuriaga haya matamasha makubwa yenye wasanii wakubwa waga hawapewi heshima ambayo pengine mi naona wanastahili. Lakini Diamond kwa Diamond imekuwa tofauti. Kuanzia siku anafika, heshima ambayo alipewa kwenye hilo tamasha, tamasha lilifurika kwelikweli, na uwezamini yeye ndo alikuwa main artist headliner wa tamasha hilo siku hiyo ya tarehe 27 kwenye jukwaa hilo la Bouregreg. Maana hao walikuwa na majukwaa mengine tofauti tofauti. Kuna ile OLM Swi Swi wanaita hivyo, ilikuwa ina wasanii wengine, lakini kwenye hili jukwaa la Bouregreg Diamond alikuwa headliner. So watu wote ambao uliwaona pale, ule umati wote ulikuwa unamsubiri yeye kama headliner. As I told you before, mbali tu na kupanda stejini kutumbuiza, mliona heshima ambayo amepewa kuanzia amefika mapokezi. Ni as if Chris Brown ndo ametua pale, ni as if let's say the late Michael Jackson ndo ametua pale. So ametuheshimisha sana Watanzania, na nadhani hii itakuwa chachu ya wasanii wengine kutengeneza brand zao, sio tu hapa nchini Tanzania, even hata kwenye level za kimataifa, wasiende kama vifungashio. Historia ambayo Diamond Platnumz ameiweka au rekodi ambayo ameiweka mara baada ya kutumbuiza kwenye tamasha hilo ni kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania kutumbuiza kwenye tamasha hilo la Mawazine Festival, tamasha kubwa barani Afrika, as an headliner, kama headliner, kama main artist. Sijui hapo mmenielewa vizuri. Haijawahi kutokea msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania kutumbuiza kwenye tamasha hilo kubwa barani Afrika kama headliner. Haijawahi kutokea. So hiyo ni rekodi ambayo Diamond Platnumz ameiweka kwa kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania. Huyu jamaa hata kama unamchukia, kuna muda tu unafika inabidi umpe maua yake. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.